Thank you Lord. Tumshangilie Yesu. Haleluya. Nashukuru mnapochukua nafasi hii kunena kidogo. Nashukuru hata kwa sababu ya watoto wetu wanapoenda katika darasa lao. Nashukuru kwa ushuhuda watu wametoa, inadhihirisha kilichomo ndani ya mioyo yao. Nimeshukuru sana kwa Mwende kutoa ushuhuda wa wimbo. Tunazaona ni kama tu ametoa wimbo, lakini hiyo ni kitu iko ndani ya roho yake. Hiyo wimbo imemzungumzia. You can actually tell it, imemzungumzia. Haleluya. Hiyo ndio kitu inaonyesha Mungu, mtu amekuwa na Mungu katikati ya wiki, na mtu anajuana na Mungu kibinafsi peke yake bila kuwa na kikundi cha watu. Napoona tunafurahia sisi sote kushuhudia, ninajengeka sana. Asante kwa ndugu wetu kuhimiza watu kuchangamka katika nyumba ya Bwana. Nashukuru kwa sababu wanatia kitu kipya ndani yako, divai mpya. Divai inamaanisha Roho wa Mungu anafanywa upya ndani yako kuliko kama jinsi ulivyomjua kwanza. So iko tu hiyo kitu, iko tu na inatoka kwa roho yako, sio kujifanya. It's from your heart. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wapenzi wa Mungu, nashukuru pia kwa dada Winnie, mpendwa Winnie, Sister Tuedu, mama ya mtoto Blessing. Hii ni family very special kwangu, mtoto Nancy, sister ya Edu, I think little sister, na nashukuru wamekuwa wanaendelea vizuri. This is a very family ambayo ninadhamini sana. Mungu aliniletea wapendwa wa familia moja kutoka Meru, na nikaenda kwao nyumbani siku moja wakiwa wanaomboleza, na kulikuwa na sababu ya Mungu kutuconnect na hawa wapendwa. Ni watu wazuri, na nimetembea na mtoto wao Tony kwa miaka mingi akiwa kijana wa darasa la 5, na sasa Tony ni mtu mzima. Kama Mungu hatendi, mngejua through huyu mtoto. Kama Mungu hatendi na habadilishi, mngejua. By now mngejua sasa mtoto wetu, this is a wrong place. So nashukuru na kusikia naheshimika sana kwa sababu yenu. Bwana apate kuwabariki. Na asante nasi kwa kuvumilia. Usikie neno lile brother amesema, kuokoka ni mtu binafsi. Pursue God. I am very sure you are growing. Watu wengi wanakuwa lakini hawajui kueleza kile kiko ndani yao. So may the Lord bless you. Sister Grace is a great evangelist, lakini labda hajawahi kujua. Amen. Yeah. Sister Grace, you are a great evangelist. Wewe ni mtu unaweza kuhubiri watu wakakusikia. Unaona hiyo ushuhuda umetoa tu, unasema tu, unachagua wimbo. Uko na kitu kikubwa sana ndani yako. Kuna kitu kikubwa sana ndani yako. Unaweza ongea, people would hear what you are saying. So kila kizuri kiko ndani yako kilinde kwa wivu mkubwa. Hata kama unapitia mapito aina gani, linda hicho kitu kwa wivu mkubwa. Nimetiwa nguvu kusikia kuna watu wananifuatia kwa mtandao. Kama mtu, nasema kama mtu, ukiandika kitu na watu unaona labda ni mmoja tu anasema amen ama anachangia, unavunjikanga moyo. Niwaibie tu siri ya watumishi wa Mungu. Unaandika unaona hii kitu ni kitu inanibariki, na mbona watu waone vile ninaona. Unapata mtu mmoja. So kusikia dada Eunice huwa anafuatia, it is very encouraging. Nitaandika zaidi. Nilikuwa nimeandika mambo mengi sana last 2 weeks. Mengine mazito, mengine mazito sana. Kuna mambo niliandika hapo kuhusu groaning in the spirit, ile ku groaning, na tuliongea na mtoto wangu Hilda ambaye tunapokuwa naye huwa tunahimizana naye neno sana. Nikaongea kuhusu groaning under the subtopic ya the Holy Spirit, inaitwa Kiswahili kuugua, yani, na nikaeleza groaning sio kunena na ndimi, si kunena hata na ndimi. Biblia inasema Roho wa Mungu hatujui kuomba itupasavyo sisi, Lakini Roho wa Mungu huomba kwa niaba yetu. That is Romans 8:26. Romans 8:26. The Holy Spirit prays on our behalf kwa kuugua. Kuugua. Kuugua ni sauti tu Roho wa Mungu anaweza tafsiri kilio kiko ndani yako very deep, hata huwezi, unashindwa kuongea. Hebu soma hiyo 8:26. Niliongea kuhusu 8:26 na nataka kuiongea kidogo ninapowatia moyo kwa safari hii. Leo saa 9 tutakuwa na kitu tunachoita worship experience. Kwa hivyo tuko na ibada ambayo tutarudi tuabudu Mungu zaidi na tumfurahie kama tulivyotangaziwa na vijana wetu. So nataka kuzungumza nasi kwa sababu ninaamini hivi watoto wa Mungu, kama tunasoma hapo katika nyumba ya Mungu, unaona vile tumekaa hivi mkinisikiza, katika nyumba ya Mungu ndipo furaha ya Mungu ipo, ndipo furaha ya Mungu ipo. Na kama utakosa kuiona hiyo furaha ya Mungu katika nyumba ya Mungu, ukose, ujue yule mwovu amevamia roho yako bila wewe kujua. Kwa sababu hivi tumekaa, unaona vile nimekaa pale, watu wametoa ushuhuda, nimebarikiwa sana. Nimebarikiwa na wimbo, nimebarikiwa nyimbo watu wametoa, I am blessed. Kama ningechoose kutokuja kanisa, kile ambacho nimepata kwa huyu oh, thank you Lord. Kama hiyo wimbo mwengine ameimba, kuna mahali imenena. So, na najua pia imekunenea. Wimbo tumeimba na dada Eunice, imetunenea. Ushuhuda wa dada yetu Grace imetunenea. Kila mmoja amesema kitu. Kwa sababu nini? Tuko hapa kama familia moja, tufurahie kukua hapa, si kuboeka. Haleluya. Sio kufanya nini?
Kuboeka.
Kama tujasoma hapo, hebu nimesoma 8:26. Hebu enda katika Warumi 14:17. Warumi 14:17. Naongea tu, tunazungumzana Kwa sababu katika nyumba ya Mungu ndiko furaha iko. Kama vile nilivyowaambia, katikati ya wiki tulikutana watumishi wa Mungu katika kanisa dogo ambalo mtumishi wa Mungu ameanzisha kule Mwihoko. Watumishi wa Mungu tulikuwa watu kama 8, 9 hapo. Na let me tell you, we enjoy the presence of God regardless vile mahali panakaa, ama ni pakubwa ama ni padogo. Yaani kukuwa nyumba ya Mungu na tunasikia neno kwa mmoja wetu kama watumishi wa Mungu, alafu tunaomba, tunaelekezwa na Roho wa Mungu, ombeeni hivi kuhusu watumishi wenu makanisani, waombeeni hivi. Tunasikia tumebubujika ndani ya roho zetu, hata kuachana inakuwa ngumu. Amen. Hata kuachana inakuwa ngumu. So ukiona katika kongamano la watu wa Mungu kuna hata haraka ya kutaka kuenda, I want to go, I want to go. There may be something about si haijakuwa kwa hiyo ushirika. Pastor, hubiri haraka, please do, angalia masaa. In as much as it is good tuangalie masaa, but how do you feel unapokuwa katika nyumba ya Mungu vile tulivyo? Ninapokaa chini nasikia Francis akihubiri, I feel good in my heart. I feel this is the place I belong. If I see my fellow men, Brother Peter, Brother Mawira wakinisikia, I feel this is the place to be. Now this is the place we ought to be happy about. Amen. Hebu soma hiyo Romans 14 verse 17 na 18.
Warumi
Warumi 14:17.
nasema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa,
Aha. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Si kuhusu hizo vitu za mwili, si kula. Ufalme wa Mungu ni zaidi ya kukula na kukunywa. Chakula nini na tutakunywa nini? Ni zaidi ya hizo vitu za kimsingi.
Tunajua huwa tunasumbuka mambo ya tutakula nini na tutalala wapi na tutavaa nini. Ufalme wa Mungu ni zaidi ya hizo mambo ya kula na kukunywa. Lakini endelea kusoma.
Bali ni haki,
Bali ufalme wa Mungu ni katika haki. Sema haki,
haki,
ndio righteousness. Sema righteousness.
Righteousness, na amani,
Aha, ya pili na amani, na amani, na amani. Na la tatu,
na furaha katika Roho Mtakatifu.
Furaha katika Roho nani?
Mtakatifu.
Tunaona ufalme wa Mungu unahusisha hayo mambo matatu. Haki, yaani wewe na Mungu wako mmepatanishwa, hakuna uadui katikati yako na Mungu. Unaposikia mtu akisema mimi na Bwana tumepatana, tu marafiki, hiyo ni ushuhuda mkubwa sana. Hatuna uadui kati yangu na Mungu, tumepatanishwa. Nimefanyika kuwa mwenye haki, haki mbele zake, hajanihesabia uovu wangu. Hiyo ndio jambo la kwanza katika ufalme wa Mungu. Wanaokuja mbele zake wamehesabiwa hawana makosa mbele zake. Amefunika makosa yao kwa damu ya Yesu. Amefunika udhaifu wao na unyonge wao. Amechukua dhambi zao, wamekuwa wamefanyika kuwa haki, right. They are right with God. If I am not right with you, nisipokuwa haki na wewe, nikikuona njiani nitakucheka nipitie njia nyingine, maana kuna mahali tulikwaruzana na sitaki kuaibika. Lakini nikiwa na haki na wewe, hakuna mahali tulikwaruzana, nitakukumbatia, nikupatie high five, nikuulize umeshinda aje, na hakuna jambo lolote la kuficha. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo katika mambo ya Roho wa Mungu. Kama una haki mbele za Mungu, uko free kumwabudu kanisani, uko free kuinua mikono hata bila kuambiwa inua mkono, uko free kupiga magoti na kumwabudu hata bila kuambiwa piga magoti, uko free kumchezea Bwana na kumrukia na kumpa shangwe za moyo wako hata kabla. Yaani kuna uhuru uliomo ndani yako kwa sababu Yesu amekuweka huru. Hakuna jambo lolote linakushtaki. Hilo ni jambo la kwanza katika ufalme wa Mungu. La pili ni amani, kwamba hata nikifa nitatawala tena, na mimi niliyemwamini Bwana sitakufa, bali nitaishi milele. Haleluya! Amani kwamba baada ya maisha haya niko na tumaini ya kesho. Sio vivyo walivyo wasio haki, hawana tumaini la kesho. Mtu akifunga macho leo, hata mnaomboleza na huzuni, maana hamjui ameenda wapi. Lakini wale walio katika Bwana, amani yao ni kwamba wameandikisha majina yao kwenye kitabu cha uzima wa milele. Wajapopitia katika bonde la uvuli wa mauti, hawataogopa mabaya. Bwana anawalinda hata mambo mabaya yakitokea, wamehifadhiwa miili yao na roho zao na nafsi zao katika kuja kwake Bwana mara ya pili. Amani ya kujua nilikuwa kipofu na sasa ninaona, nilikuwa mtu mbaya na nimebadilishwa na Yesu. Haleluya! Kama vile ndugu wetu ameshuhudia akasema, sio vile nilivyokuwa nilipoanza kanisa hili kule kule. Kwa sababu gani anasema hayo? Si kujifanya mbele yetu, kwa sababu anahisi amani, anayo amani moyoni mwake, ako free. Amen. Jambo la tatu hapo umeona ni furaha ya Roho Mtakatifu. Unaona hayo mambo matatu: haki, amani na furaha ya Roho Mtakatifu. Unaona hii ya tatu, hii ya tatu shetani hupenda kuiba kwa wapendwa. Watoto wa Mungu wetu wanakuwa hawana furaha. Ni kweli ni watoto wa Mungu, ni kweli ni wacha Mungu, ni kweli wameokoka, lakini kwa sababu ya kukandamizwa na dunia na kukosa kumtegemea Mungu kabisa, wanakuwa hawana furaha. Ukijaribu kutafuta furaha katika Mkristo, kama wewe ni mtu hajaokoka, unajaribu kuona furaha. Kwa nini huyu mama anasemanga ameokoka na saa yote anakuwa sura imekunja, anakorofisha watoto, ana kelele, lakini ni Mkristo.
Na mimi hata kama sijaokoka, nikiangalia furaha ya Mungu ndani ya huyu mama sioni, nikiona furaha, nikitazama furaha ya Mungu kwa huyu mzee, saa yote ni mkali, hata kwa watoto wake. Akiingia kwa nyumba wanajificha chini ya meza, mke akimuona wanaingiza baridi. Sasa watu wa dunia wanakosa kuona ile picha ya furaha ya watu wa Mungu, vile tunajienjoyingi, wanaona heri tukae kwetu. Bwana asifiwe. So, sasa shetani ame make sure watu wa Mungu wanakaanga kufinyiliwa, kuonewa, hawafurahii baba yao. Tukikutana hivi wanaomba waende. Unaona ile kuingiana haiko, ile kusema tutakutana tena lini, Jumapili itafika lini tuende church. Nakumbuka nikiwa mwanayouth nilikuwa mwimbaji wa kwaya, nilipenda mambo ya kwaya. Nilikuwa naandika nyimbo za kwaya kwenye kitabu na nilikuwa napiga ngoma ile tukiimba, na mimi ndio mwenye kupiga ngoma. Sasa nilikuwa hata nikiwa kwa shule tunasema Jumapili yake itafika lini tukutane. Tukienda nyumbani saa 8, hakuna mtu ananiambia pastor atuambie wanakwaya mrudi kufanya. Saa 8 tuko hapo tumekatalia, tunafanya practice, tuna enjoy, tunafurahia. Amen. Hiyo kitu ilienda wapi watoto wa Mungu? Sijui mnashika vile nasema. Nobody was telling us, hakuna jina tafadhali, ukiona vizuri. Tulikuwa tunaenda nyumbani na saa 8 ndio sisi tunacheza volleyball, tunaingia, mwalimu anaandika wimbo, tunajifunza. Anapanga sauti ya soprano, sauti ya bass tena. We enjoy, tuna enjoy. Sasa Bwana Yesu anauliza hivi, Luka 18 mstari wa 8. Wacha ninukuu tuokoe wakati. Luka 18 mstari wa 8. Bwana Yesu anauliza hivi, nami nitajibu maombi yenu haraka. Nitajibu maombi yenu haraka. Yule anayeniomba nitamjibu haraka. Lakini nauliza swali Yesu, mwana wa Adamu atakaporudi duniani ataipata imani duniani? Bwana atakaporudi atapata watu bado wanamwamini? Hebu angalia hivi 18, Luke 18 verse 8. 18:8. Please read, wacha tusikie what he said. 18:8.
Luka 18 mstari wa 8.
Yes.
Nawaambia atawapatia haki upesi,
Atawapatia haki upesi wale wamwombayo hiyo haki. Okay? Kama wale wanaobisha kila siku, Bwana nikumbuke, Bwana nikumbuke, niondolee shida hii, niondolee shida hii. Kwa mfano ule mwanamke mjane anayeuliza apewe haki, wale wanapiga mlango, niondolee hii shida, niondolee hii shida, bila kuchoka, wamevumilia katika imani, atawafanyia haki upesi. Aha.
walakini atakapokuja mwana wa Adamu
Walakini atakapokuja mwana wa Adamu
ataiona imani duniani?
ataiona imani duniani? Oi, ataona wale walikuwa wananiabudu zamani, watu waliwacha. Hapo ndipo huzuni ya Roho Mtakatifu iko. Wale kina Pastor Maina walikuwa wananiomba zamani, siku hizi waliwacha. Walikuwa wanahubiri mahubiri ya nje, siku hizi waliwacha. Hebu angalieni leo katika makanisa na yale yanafundishwa kwenye mitandao ya kijamii ya kusema watu wasishinde wakienda church. Sijui mumeona ama mimi naonaga tu. Ati sijawachana na Mungu ni kweli, lakini siendagi church na sio lazima. Ni jambo ambalo si nzuri kwa sababu litakuzuia ukose furaha ya Roho Mtakatifu. Na many people, it is coming a time, my people, kuna siku itakuja ukionekana na Biblia hii kwanza hii ya kitabu ukibeba hivi, utakuwa unaonekana kama mtu wa miziamu. Unajua miziamu? Mtu wa miziamu, ile watu miziamu hii itaonekana kama Mtu wa museum. Kama mnajua museum. Yaani ni museum ni kitu ambacho kinaenda kutazamwa cha zamani. Yes. There is coming a time, ukiona watu wakihubiri nje na vile tulikuwa tunahubiri, a time is coming, watu watakuwa wanaona haya, hii mambo inaendeleaga bado. There is coming a time. Maana imani ya Wakristo with time, watoto wa Mungu, inaisha. Imagine we were praying, we were preaching there siku ya kwanza, ya pili, tukiwa tunahubiri, is it siku ile Kevin alikuwa anahubiri ama pastor mwingine alikuwa na mwalimu. Watu wamefunga vitambaa, watu wa church wanasimama hapo tu wanapiga story mbele ya wanapiga wakiwa hapo waone, wanapiga story, mahubiri inaendelea, na kwa mama wamefunga kitambaa ya church yao, lakini wanapiga hata si kama kitu inaendelea. Tunahubiri, watoto wanapita hapo wameshikana katikati yetu tu, watoto vijana kwa crusade, watoto wa Mungu. Mimi sikuwahi ona kitu kama hiyo zamani. Hata ilikuwa patia heshima, hata kama uamini Mungu, hata kama uamini Mungu, ulikuwa unaheshimu tu huyo ananena maneno ya huyo Mungu angalau. There is coming a time the kind of hatred iko kwa maneno ya Yesu iko kwa leo haijawahi onekana tena. So Bwana Yesu anauliza, atakapokuja mwana wa Mungu, mwana wa Adamu, ataipata imani duniani? Imani ilienda wapi? Wapendwa wale walikuwa nakutana, wanafurahia, wanauliza dada, ulikuwa wapi? Huyu anatoa ushuhuda, wanang'ang'ania microphone vile Mungu amewatendea, huyu anamaliza. Hiyo imani ilienda wapi? So tukirudi pale Romans 14, 14:17, ufalme wa Mungu ni mambo matatu. Nimesema ya kwanza ni nini? Righteousness ndiyo haki. Ya pili, peace, that I have hope even if I die. Na the third one, joy in the Holy, furaha. Ninaomba turudishiwe furaha katika jina la Yesu. Sema amen. Yes. Alafu mstari unaofuatia unasemaje? Kwa maana 18.
Luka
Yeah.
verse 9
No, tuko kwa Romans. Tumetoka hapo kwa Luka, tumerudi tuko kwa Romans. Tuko kwa Romans 14:18. Hiyo Luka nilikuwa napitiliza tu. Tuko kwa Romans 14:18.
19
Kwa ehe.
nasema, kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo
Aha. Kwa kuwa yeye atumikiaye Kristo katika mambo hayo,
humpendeza Mungu,
number one, yaani mambo ya haki na amani na furaha ya Roho Mtakatifu humpendeza Mungu na
tena hukubaliwa na wanadamu.
tena kukubalika na wanadamu. Imagine hizo mambo mawili. Mtu yule anamwabudu Mungu kwa akili zake, ninaenda kutafuta haki ya Mungu kanisani, si eti kwa sababu fulani haji kanisani ama fulani alinitusi kanisani. Ninaenda kutafuta haki ya Mungu katika watu wa Mungu. Maana Bwana Yesu alisema, nikinukuu kitabu cha Mathayo 16:18, tazama ninalijenga kanisa langu, ninalijenga kanisa langu. Yesu anasema Matthew 16:18, na malango ya kuzimu, malango ya kuzimu haitaingia ndani yake. Mungu anafanya kazi leo kupitia kwa kanisa lake. Watoto wa Mungu sikieni, Mungu anafanya kazi kupitia kanisa lake. Kanisa lake ndilo kinywa cha Bwana Mungu wetu leo. Kanisa ni mimi na wewe tuliyeamini. Mungu anafanya kazi kwa kinywa cha kanisa, maana kinywa cha Yesu kiko mbinguni saa hii. Yesu yuko mbinguni mkono wa kuume, lakini sisi mwili wa Kristo, kanisa, mwili wa Kristo ndio tunamwakilisha Mungu. Kwa hivyo ukiona haupendi sana ushirika wa wapendwa, kuna kitu kimekuingia na sio kupenda kwako, ambacho wewe mwenyewe hujui ni nini.
Maana the Lord works through the church. Na anasema yule afanyaye mambo ya haki na amani na furaha ya Roho Mtakatifu, afuataye Mungu katika mambo hayo matatu, humpendeza Mungu, humpendeza Mungu na hukubalika na wanadamu. Ukitaka watu wakukubali, hata kwa hiyo biashara yako wakukubali, wakuje bila kutumia kamotee, bila kwenda kwa mganga, tumikia Mungu kwa hayo mambo matatu. Tafuta haki ya Mungu kwanza, kuwa mwenye haki, usidhulumu mjane, usidhulumu yatima, usikose kumpatia mwenye mahitaji kile ambacho unaweza mpatia. Penda haki, sikia kilio cha mnyonge, penda haki, kuwa na amani, kwa sababu Yesu ndio mfalme wa amani katika moyo wako. Tena furaha, Roho Mtakatifu atakupatia furaha ibubujike ndani ya moyo wako. Afuataye Mungu katika mambo hayo matatu humpendeza Mungu na hukubalika na wanadamu. Unapendeza Mungu huku umependeza Mungu, na huku watu wanasema tutapata wapi mama kama yule ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake? Unakumbuka wimbo kama huo? Tumpataje wapi mzee kama huyo ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake? Tumalizie kwa ile nilisema, nilifundisha kidogo ile Warumi 8:26. So nimenena hayo kuwatia moyo na sana dada yangu Makena, maana nampenda Makena na ninajua kile ako nacho ni kitu kizuri. Nimesema hayo purposely for you. Hiyo mambo nimesema purposely for you kwa sababu ninakupenda na Makena huyo mwingine. Amen. Please, Bwana akuzungumzie Makena, Mungu anakupenda na unakuwa na kitu ndani yako na shetani husukuma isitoke. How do I know? Huyu mtoto anakuanga hapa, akikuja lazima aimbe wimbo. Huyu mtoto wako lazima aimbe wimbo, lakini anapoona mama hakuji, mama hakuji na anapenda aendi mahali na tuone tukienda na mama mahali kanisa kumwabudu Mungu, imani ya mtoto hata kama anapenda Mungu inaweza didimia, na kwa sababu Mungu atatumia blessing, anaweza kuzuia kwa sababu ya hali ya labda hali umepitia hali ngumu, na labda ukavunjwa moyo na Wakristo bandia, ukasikia hata hii mambo ya makanisa. It is possible mtu avunjike moyo, it is possible, but enda zaidi ya hiyo, enda zaidi ya kuvunjika moyo mpendwa, kwa sababu kuna kitu Mungu aliweka ndani yako na ni wewe tu atatumia ili ajidhihirishe. Ujuange hivyo. Bwana hakukuokoa tu story ya kwenda mbinguni, kuna kitu special ameweka ndani yako. It is only through you atakitumia, kama vile alivyotumia kasichana kameandikwa maid kwa nyumba ya mtu anaitwa Naaman. Kasichana kadogo tu kameandikwa maid, kapanguze meza, kanapatana na askari mkuu wa majeshi amejaa vidonda, ukoma kila mahali, ukoma ama masikio inamwagika, vidole zinatoka, na ni mkubwa wa majeshi wa nchi ile ya Asiria. Kasichana kakamwambia, boss, kama ungejua kule kwetu mlinitoa mkanileta mateka huku, kuna mtumishi wa Mungu aitwaye Elisha, na akiomba lolote ili hufanyika. Ningelikuwa wewe, ningelienda aniombee. Katoto hako kakatumika na yule askari mkuu wa jeshi akasikia, na alipoenda hakika, hata kama roho yake ilikuwa ngumu akiaibika, alipoenda kwa Elisha, Elisha mtumishi wa Mungu hata hakutoka kwa nyumba. Elisha alifungua mlango, anaambiwa na Gehazi mtumishi wa Elisha, hapa kuna mtu anasema umuombee. Elisha akafungua mlango akamwambia Gehazi, ambia huyo Naamani aende Yordani akajitose mara saba, atakapotii ngozi yake itarudi kama siku ya awali, kama ya katoto kamezaliwa leo. Ule akasema sasa hii mto yenu ni mbaya, ni kama hii Nairobi River imejaa uchafu na masewage. Si kule kwetu kuna mito mizuri, si angejituma huko? Gehazi akamwambia, angelikuambia jambo kubwa kuliko hili, si ungelifanya? Yule mtumishi akanyenyekea, akajitosa mara ngapi? Akatakasika kwa sababu ya sauti ya kale katoto kadogo.
Mission ya wokovu, watoto wa Mungu sikieni, nimewaambia mara nyingi, si tu historia ya kwenda mbinguni. Kama ni historia ya kwenda mbinguni, tungelikufa zamani, ndio tusitende dhambi. Mission ni baada ya wokovu tulete matunda yanayodhihirisha kutubu kwetu. Tulete matunda katika shamba la Bwana, tuzae matunda mengi. Na ndio maana katika nyumba moja huyu analeta huyu na ana challenge, analeta huyu, analeta huyu. Sasa taji yake ni kubwa mbinguni. Ajapokuwa mhubiri kama mimi, ajapokuwa anajua maandiko mengi, ameleta tunda, taji yake ni kubwa mbinguni. Haleluya. So watumishi wa Mungu, ninawarai kwa jina la Yesu, msisikie mambo ya social media. Ni kweli makanisa yameharibika, kuna wahubiri bandia, lakini kama kabisa Mungu amekuambia, hata kama kuna bandia, kuna mtumishi wa Mungu yule, ninaona ni kama kuna kitu ndani yake huyo, hata kama si wa hapa Maina, huyo wa ukweli mfuate. Bwana asifiwe. Ndio upate kukomaa na kukua, kwa sababu lengo letu la kuja hapa wapendwa, ni tuchukue sura na tabia ya yeye. Wagalatia 4:19. Hebu soma hiyo, imekuja tu. Wagalatia 4:19. Wagalatia 4:19.
Galatia 4:19.
Yes.
Vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena.
Sasa huyu ni Paulo ananena kwa kanisa la Wagalatia. Galatians 4 verse 19. Anatoa roho yake sasa, vitoto vyangu, yani vitoto ni wale nimezaa kiroho ambaye ninawaonea utungu. Utungu ni uchungu wa kuzaa. Haleluya.
Amen.
Kuna tofauti ya uchungu na utungu.
Utungu.
Akina mama ndio wanajua utungu ni nini, sisi wazee tujui. Uchungu ni kama ugongwa na nyundo kwa kidole utasikia uchungu, lakini utungu ni ile akina mama kuwapeleka kwa wodi ya kupata mtoto, hata mzee unaambiwa enda jipatie shughuli kidogo hapo nje. Isipokuwa hao wasai wanaoa, mtu anaenda na bibi yake aone akijifungua, wasai anafuata. Si kuona hata kwa wodi unaona mtoto, mama anaambia sukuma mtoto, na huyu anasema pia yeye anasukuma. Hatukuwa na hiyo. Daktari mwerevu anasemanga please, please, please. Hii sio picha mzuri hapo. Mama ndiye anajua kitu kinaitwa utungu. Na Mungu amehakikisha hiyo utungu ni too much kiasi kwamba mtoto akitoka tu, nilisikia inaishaka immediately, kwa sababu furaha ya yule mama kiumbe kimeingia ulimwenguni. Paulo anatumia mfano wa hiyo labor pain kusema ninawalilia watoto wale nimewazaa kiroho. Endelea kusoma. Aha. Aha.
Vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena
Ninawaonea uchungu kama wa kuzaa tena.
mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Oi, mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Yeah. Nikiangalia je nione aka kaje ni kasichana kadogo, lakini kana ni kama Yesu. Aka kaambia Nancy, naona kasichana kadogo but hai Kristo ameumbika ndani ya huyo msichana. Yes, hawezi danganywa na vijana wa Githurai. Kristo hiyo hiyo. Huyu mzee Peter, angalia sasa Kristo anaumbika ndani yake. Mzee mwenzangu hapa Mawera, naona amenyenyekea. Hakukuwa hivi zamani, wale wanamjua. Wale wanamjua. Hii kama Yesu ni fake, jifundishe na brother Mawera. Mpaka Kristo aumbike au ukiona mtu vile ametulia, seme hata kama si mhubiri, this is Christ. That is the reason as to why we come here. Hallelujah. So nikiona mtu ana present wimbo, anasema wimbo, nasikia wimbo inanijenga, najuanga wow, Kristo anaumbika ndani ya huyu mama, ndani ya huyu kijana. Yes, that is the way to go. So twende hiyo 8:26 Romans. Niongee mambo mawili alafu tumalize, nisiongee sana kwa sababu ya mkutano wa saa 8 ama saa 9.
Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
Kadhalika Roho naye, niliandika hiyo kitu katika mtandao, niliandika Roho wa Mungu husaidia Mkristo sababu kadhaa. Moja yazo ni hutuombea. Roho wa Mungu hutuombea sisi wa Kristo, kwa sababu sisi hatujui kuomba kabisa kabisa na yale maneno Yesu ameomba. So tunapoenda kuomba, akiona tumeanza kuomba, anakuja kutusaidia. Hawezi kutusaidia kabla hajaona tumeanza kuomba. Ujue hivyo. Amen. Mmeshika hivyo. Roho wa Mungu hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba kama itupasavyo. Tunaomba, lakini tunaomba kama vile mtoto mdogo anasema mama, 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 da, da, da. Tunaomba kama tunagugumiza, lakini tunasema kitu. Si unajua watoto wadogo akilia, mama anaweza elewa analilishwa na nini, si ndio? Sisi wazee tujui, nafikiri tu analia. Mama anaweza jua hii ni kilio na njaa, hii ni anataka kulala sasa, ama hii anataka kuchenjiwa diaper. Na wanajua. Sisi wazee kilio tu ni kilio. Okay? Si mna ukweli hivyo nature yetu. Sasa Roho wa Mungu, tukileta maneno ya Roho wa Mungu ni anapoona tunalia katika machozi tukiomba, sisi tujui tunalilishwa na nini, tunaomba na tunahuzunika sana, anakuja kutusaidia kuomba kama jinsi ipasavyo, maana sisi hatujui kuomba na maneno yale kabisa, tunafaa tugonge hivi. Okay? Kwa sababu hatujui kuomba. Umesoma yote? Ehe, soma yote, anza tena.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi
Hatujui kuomba jinsi tupasavyo.
itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Aha. Sasa niliongea hiyo sasa, kwa hiyo mtandao nikaongea kwa kina kidogo. Roho wa Mungu anapokuombea, how would you know? Roho wa Mungu anaomba, hautasikia sauti ya Roho wa Mungu akiomba. Ukiomba, kama siku nyingine niliwaambia kwa kesha, mnakuwa wawili sasa. Wewe unaomba, lakini mtu mwingine wa pili ameingia, lakini anaomba kwa kuugua, ndio inaitwa groanings. Sema groanings. Groanings ni kuugua, ni kama mtu ana hawezi, huwezi sema hiyo maneno, lakini unaugua, kuna kitu inakutesa kule ndani na itoki maneno. Kuugua ni zaidi ya kunena na ndimi. Roho wa Mungu anataka kuona unataka hapa, lakini ulenge, anaugua kwa matamko, kwa maneno yasiyotamkwa. Endelea kusoma.
Na yeye aichunguzaye mioyo
Na yeye achunguzaye mioyo, yaani Baba yetu achunguzaye mioyo,
aijua nia ya Roho ilivyo,
anajua nia ya hiyo roho inayougua. Anajua anapougua hivi, hii roho anamaanisha hivi, anapougua ndani ya huyo mtu, anatafsiri hiyo kuugua. Aha.
kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Kwa kuwa Roho wa Mungu huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Mungu.
Haleluya.
Amen.
Watoto wa Mungu, sikia, haujapata kitu kitamu kinaleta furaha kama kuomba kama vile Mungu angetaka uombe kabisa katika hali yoyote, maana hiyo maombi hujibiwa, saa zingine yanajibiwa hapo hapo. Amen. Kuna siku nakumbuka tulienda na dada Makena, akaniambia, "Pastor, dadangu ni mgonjwa, haoni macho, sijui ilikuwa na shida." Ilikuwa nini? Macho. Please testify what happened. Mpe aseme what happened. Tujifundishe tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu tende kwa imani. Praise God.
Amen.
Kweli sister yangu alikuwa amepotea macho, alikosana na mtu tu kwa plot, akamwambia vile wamama hupeana vitisho, na kuamkia kesho yake macho yake akaamka aoni, akanipigia simu. So mimi nilipata huzuni mingi sana juu hata angeweza kwenda choo, alikuwa anapelekwa na mtoto wake. Nikapigia pasta, nikamwelezea about my sister venye yako, na pasta akachukua hatua ya imani kwende kwake nyumbani. Huwa nashukuru Mungu, huwa namkumbusha hiyo kitu pasta sana.
Mm.
Ilikuwa kwa Rubeni huko Mukuru kwa Njenga, ni mbali sana, hata sikuwa najua huko sana.
Mm. Mm.
Na vile tulienda na pasta, kweli imani ni kitu mzuri wapendwa. Praise God.
Amen.
Hata kama hakuwa na imani yeye atapona. Tulibeba imani yake.
Mm.
Bwana asifiwe. Na vile tulienda na pasta tukaombea sister yangu, tulitoka hapo kama macho imefunguka.
Amen.
Mimi sikuamini hiyo kitu.
Mm.
Huwa namkumbusha, namwambianga, huwa namkumbusha kila mara.
Mm. Mm.
Namwambia ukumbukange kuna kitu Mungu alikutendea ambayo majirani walishindwa, lakini Mungu alikutendea through mtumishi wa Mungu.
Mm.
Tukakuja kwa imani na tukaomba, akapona.
Amen. Hatukuwa tulipokuwa katika ile nyumba hatukuomba maombi sana marefu, hata sikumbukange nilisema nini, lakini tuliugua. Roho wa Mungu aliugua ndani yangu kuhusu hiyo hali ya hiyo dada kuwa na upofu akiwa msichana mdogo sana. So hata sio sisi tulimponya, Mungu alimponya kupitia kwa utiifu wetu wa kukubali kuenda kumwombea. Sasa tunaona wokovu wangu na wa dada Makena ulikuwa uende ufungue dada yake, si tu tuende mbinguni. Tunaona hivyo ndio inamaanisha tukiwa pia Mumbi, mtoto Mumbi alikuwa na shida kidole. Amen. Toa tu shuhuda Masi, tusisahau kushukuru Mungu. Kakiwa katoto kadogo, kidole hii kubwa sijui ilikuwa ina shida gani? What happened? Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Mase, mama Mwende ama mama Mumbi. Zaidi ya yote nimeokoka. Kwa uhakika mimi nimeona niko na ushuhuda kubwa kwa ajili ya Mumbi, juu hata si kidole peke yake. Mtoto wangu alikuwa kidole inatoa usaha akiwa mtoto mdogo juu mimi nilienda Kiamumbi, Mumbi akiwa alikuwa ukitoka playgroup naenda nursery, alikuwa nursery nikienda Kiamumbi. Hiyo kidole ilikuwa inamsumbua na mimi sikuwa hata najua shida. Nakumbuka wakati tu tulijuana na pasta ndiye aliombea Mumbi kuhusu hiyo kidole, na hiyo shida ikaisha na ikaisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wangu kulia juu ya hiyo kidole tena, ilikuwa inakaa inafura yenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini kwa nguvu za Mungu na kumwamini, hiyo wakati hata nikienda ya Mungu mimi sikuwa nimeokoka, sikuwa nimemjua Mungu ile ya kabisa, sikuwa namuelewa hata huyo Mungu.
Mm.
Juu nakumbuka hata wakati wa ushuhuda mimi nilikuwa najificha kwa choo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini kwa imani na kumkubali huyu Mungu na kumwamini, hapo ndio mtoto wangu shida ya kidole iliisha kabisa.
Mm.
Akaanza tena shida ya kichwa, akaanza kutokea vidonda kwa kichwa. Bado nikamwamini huyo Mungu, tukaomba na pasta, mtoto wangu akapona.
Mm.
Akaikaenda tena kwa macho. Nakumbuka hata mtoto wangu ako na imani pamoja na hiyo.
Mm.
Mtoto wangu ni yule anagojekanga lakini haezi ongea, ananyamaza tu. Nakumbuka hata tukienda hospitali tuliambiwa huyu mtoto akifikisha miaka 30 hiyo shida itaisha. Lakini mimi hata sikuamini ripoti ya daktari. Niliuliza huyu mtoto sasa ako na miaka 7. Hiyo miaka ingine ni ngapi? 6, bado atakuwa anasumbuliwa na hii ugonjwa. Tukaomba tena na pasta, hiyo miaka 30 hata ikuisha, mtoto wangu akapona.
Hata sasa hivi Mumbi najua ni ushuhuda. Mungu amemponya mpaka tonsils zilikuwa zinamsumbua, macho saa hii iko sawa. Nilikuwa nafikiria mtoto wangu atapewa miwani akiwa mdogo, lakini hakupewa. Mbarikiwe sana.
Tumshangilie Bwana. Tukitoa ushuhuda kila mmoja tutaenda kuchukua muda mrefu sana. Sisemi hayo ndio nipate sifa kwa watumishi wa Mungu ambao wananisikiza. Nataka tu kusisitiza point wa rafiki zangu, Mungu anataka kukutumia kujitukuza in the simple way uko tu vile tu uko, si pastor ameambiwa ombea watu peke yake. Kitu kinachohitajika ni unapoomba, Roho wa Mungu aombe through you vile alitaka kabisa ifanyike, na akiomba through you vile alivyotaka kabisa ifanyike, unapata kitu imefanyika hata saa hiyo tu. Bwana asifiwe. So ninapomalizia hapo, ati Mungu aonaye kwa siri hutafsiri maneno ya Roho, kwa sababu anajua yale Roho anayoomba ndani yetu. So ndiposa Roho wa Mungu aje kukusaidia kuomba, lazima nawe nami tuwe watu wanaoomba, tunaomba ndiye aje kutusaidia. Maana Roho Mtakatifu ni kama mtoto, ni kama mfano wa mtoto akivuka kwa matope hapa kwa barabara, anaruka kwa matope, anang'eng'ana akiwa na bag, anaenda shuleni na barabara imejaa matope, anajaribu kukanyaga hapa, ajiepushe na matope, anatembea kwa nyasi, lakini anaweza anguka. Lakini wewe mtu mzima ukiona ni mtoto wa shule, unakachukua kale katoto unakabeba tu juu, kavuke hiyo sehemu nyingine. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu hufanya. Ndio wewe uchukue huyo mtoto, umeona akisumbuka, huwezi tu kumchukua kama hujaona akisumbuka. So watoto wa Mungu, tunapomalizia, niliandika kwa hiyo wall, nikatoa mfano miwili mahali Yesu anaonekana haongei, lakini anaugua ndani ya roho yake. Yohana 11:38. Tumalizie wapendwa. John 11, katika matanga ya yule Lazaro, katika matanga ya yule Lazaro, angalia mstari, angalia 33 alafu uende 38. Yesu nataka kuonyesha vile Roho wa Mungu anauguaga ndani ya mtu na anafanya kazi ambao wewe mwenyewe hukutarajia. Soma John chapter 11:33.
Nasema hivi: Basi Yesu alipomwona analia,
Yes. Alipomwona Mariamu analia kwa sababu ya matanga ya ndugu yake,
na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia,
na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, underline hiyo kama Bible ya aliugua rohoni.
aliugua rohoni.
Hiyo ndio inaitwa groaning. Aliugua rohoni ni roho yake iliongea, lakini maneno haitoki. Ni kama mtu ambaye yani uchungu, anasikia, sijui naweza elezaje, ni kuugua, uchungu wa moyo ambao ni vigumu kutamkika, uchungu ambao huwezi elezea. Groaning ni kama mtu anaumia, unasikia tu sauti ya ndani, anaugua kule ndani. Kwa nini ameugua? Kwa sababu amekuwa kwa matanga na ameona rafiki yao Mariamu na Martha wanalia, na Wayahudi waliokuja katika yale matanga mazishi wanalia, ikamgusa. Alipoguswa, alipoona huruma akaugua. Mnafuatia? Alipoona huruma akaugua. Hakuna kuugua bila kuona nini? Huruma. Kuugua haiwezi kuwa na kicheko. Rafiki zangu, sikia, huwezi ugua Huwezi groan in the spirit. Huwezi shaya. Kikuyu tunasema kushaya, goroweka shaya kule ndani. Ni kama vile unaona watoto wadogo wameachiliwa na mama na baba, ujiongeleshe huko ndani maneno mazito mpaka unashindwa kusema. Yaani hiyo picha umeona mtoto.
Acha niwapee na mfano ni kama ushaiona kitu, ushaiona mtu amekuja amefura.
Yes, yes, yes. Yes.
Hivi kuna watu wanakuwa na shida ya kufura.
Saratani. Hiyo ni kazi.
Upatane na mtu kama huyo, kuna huruma ya inakuwa hata kama ulikuwa na 50 bob, unaitoa tu unaiweka kwa hiyo karatasi.
Yes, yes. Yes. Unasikia kumpa. Tumpe Bwana makofi kwa hiyo mfano. Ile kitu umeona, unaona kitu mtu amefura jipu la saratani. Amefura kikitu kiko hapa anahangaika. Na hata kama kabla hata hujaenda kusikia unasema kuna ya kuombaomba, ama kuna ile form ya Kenyatta National Hospital, kibahasha kinakuwa kwa kikubwa kimepigwa ma x-ray.
Na kona karatasi ya kuomba,
Yaani unasema kule ndani unakuwa kama na hasira ya kwa nini napitia hasira ya Mungu ndio inaitwa kuugua, hiyo hasira ya Mungu. Kwa nini msichana mdogo apofuke macho? Huyu ni shetani aina gani anafanya ikuwe hivyo? Hiyo ndio kuugua. So watu unapoomba, unaomba kuna hasira ya Mungu iko ndani yako kuona matukio kama hayo. Hiyo na hiyo hasira itoki na maneno. Kwa hivyo sio dini, ni kitu kwa ndani yako. Hiyo Roho wa Mungu huomba kwa hiyo hali ya kuugua. Hiyo inahitaji uwe rohoni ndio ushike vile tunasema. Lazima uwe rohoni ushike. Kwa sababu huwezi ugua kama una joke. Unaona hii joking na kufanya mzaha na kuchekesha watu. Huwezi ugua. Kwa sababu kuugua lazima uhurumie. Unaona kama Marko chapter 1 verse 40, mahali Yesu anakutana na mtu ambao ni mlemavu, ako na ukoma. Huyo mtu anapiga magoti na ni mlemavu, hana vidole. Anasema ukitaka unaweza nitakasa. Sasa Yesu, Biblia inasema akamhurumia yule mwenye ukoma. Hiyo kuhurumia na aongei, hiyo ndio hiyo, hapo ndipo maombi inajibiwa kabla hajaongea. Kabla hajaongea majibu inajibiwa na feeling yako kuhusu huyo mgonjwa. Huwezi enda Kiambu kuombea mtu mgonjwa na una feeling ya, hauna feeling ya bila amelala, unaona ameteseka na haufeel lolote, na unasema Mungu muondoe na ifanyike. Ni lazima ujione katika hali ya hii kitu na ikusumbuka na hii mavitu amefungiwa huku na hii mapaipu ameingizwa huku, hiyo our brother ametamka. Roho yako ukiwa tuned, yes, mpaka unalia.
mpaka machozi inatoka, unalia.
Na ndio unaona tulisema acheni nia hii iliyokuwa ndani ya Kristo iwe ndani yenu. Vile Yesu alikuwa anaona mambo. So hapa alipoona wale Wayahudi wanalia na huyu mama anaitwa Martha na Maria wanalia, akaugua moyoni mwake. Sasa hajaenda kwa kusema Lazaro toka, lakini tayari ameugua mara ya kwanza. Haya 34, hebu soma 34. Akasema sasa ameugua na ameanza kusema wamemweka wapi? 34.
Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
So kitu kimoja ambacho kuugua inafanya, inapatia ujasiri. Chochote mimi hakuna kitu kitatushinda. Tukienda kuombea mtu lazima atapona. So unaona anauliza, huyo mtu amekufa siku ile, mmemweka wapi? Hakuuliza kabla hajaugua. Ameugua ndiye akauliza mmemweka wapi na amekufa. Siku ile mtu anakufa, hiyo harufu hata ikukaliki hiyo area, lakini anasema anajua after vile ninajua imefanyika ndani ya moyo wangu itafanyika. 35 akalia machozi.
Yesu akalia machozi.
Unaona sasa kulia machozi imefuatia kwanza kulia ndani. Kulia ndani ndio imeanza. 36 basi Wayahudi.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
37.
Bali wengine wao wakasema, je, huyu alimfungua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Aha, sasa 38 basi
Basi Yesu hali akiugua tena,
Hali akiugua tena. Soma polepole tu.
basi Yesu hali akiugua tena
Underline, akiugua tena. Ameugua mara ya pili. Mnafuatia wapendwa? Hajaugua mara ya kwanza. Sasa basi Yesu hali akiugua tena, ameugua tena nafsini mwake, yaani ionekani kule ndani ndio inaonekana. Aha.
akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Ehe. Alipofika kwenye kaburi 39.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
40.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Aha, 41.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Akasema aje? Unasikia? Si utanisikia, umenisikia?
Umenisikia.
Baba alimsikia lini? Wakati alipougua. Hiyo ndio siri kwa hiyo neno. Amen.
Amen.
Mnaenda kuombea mgonjwa hospitali Kenyatta. Wacheni mastori nyingi, wacheni mastori nyingi za siasa, za UDA, sijui nini. Concentrate na ile kitu nawapeleka huko. Wacheni mastori nyingi. Hiyo ndio shetani anataka kuiba. Concentrate na ile vita mnaenda kupigana nayo na muugue kwa sababu ya huyo mnaenda kuona hospitalini. Lakini shida ni uko kwa basi, umeitisha njugu karanga, mwende mkikula na mandizi kwa dirisha mnapewa, mnapiga stori, mnasengenya na mnaenda kutoa roho mchafu, mtu asimame. By the time mnaenda huko mshashindwa. Mtaanza, hakuna kuugua kwa sababu tayari mshashiba mandizi mlikula kwa barabara na mastori za siasa, hii serikali nini sijui nini. Ndio naona Mkristo hapangi kuwa mtu wa kuongea sana. Naona marafiki hawa kuongea sana. Da, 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 no full stop. Da, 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 da. Please, mtu kama huyo usimchukie, lakini Yesu hakukuanga hivyo. Hakuna full stop nini. Da, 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 da. So, watoto wa Mungu, watoto wa Mungu, mnasikia, mnasaidika. Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ili na kwa sababu katika maongeo mengi unajitia unajisi, unajitia uchafu katika kuongea maneno mengi bila kujua, na maoni mingi na kutoa maoni sana watu wasikie. Si unyamaze tu, na unajua unaenda Kiambu kuona mgonjwa. Kwa hiyo si ukae tu kwa hiyo kona ya matatu sema Mungu wewe, mali tunaenda kukubali, tukubali hiyo mama toke hapo. Jitukuze tu. Na jitukuze tu. Yaani wewe unaugua kwa matatu, unalipa, lakini roho yako iko mbali. Eh? Mungu atatusaidia. So sasa Bwana anasema hivi 42. Ati basi nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia. Amemwambia nashukuru kwa kuwa umenisikia. Sasa 42 alikuwa anasema tu kwa sababu ya wale watu wamemzunguka, lakini maombi ya Lazaro ameshaanza kufufuka huko ndani, lakini watu wajui. Alishaanza kitambo. Bwana Yesu anatangaza tu, lakini ile kuugua mara mbili. Kwa hiyo kaburi kuna action ishaanza kufanyika. 42, soma 42. Nami nalijua,
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote,
unaona, wanisikia siku zote, lakini
lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya,
ati nasema haya tu juu ya hawa watu wanaonisikia, ili wapate.
ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Hata hii maneno ninaongea tayari ushafanya, lakini naongea kwa sababu ya hawa wapate kujua wewe ndio uliyenituma. 43 naye
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku hii.
Nje.
Na hakushinda akijirudia. Alipolia hivyo, alipolia sema kwa sauti kuu. 44 Akatoka,
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
mfungueni mkamwache aende zake, kwa sababu Yesu hatafufua mtu na arudi atoe mavazi ya maiti. Hiyo ni kazi yetu sasa. Akisha kutoka kwa giza, lazima tukae chini sasa tukufundishe neno, ile mavazi ya huko zamani itoke. Sasa kazi ya kutoa mavazi ni ya watumishi wa Mungu, tutoe. Sasa hii tunakaa ni kutolewa hizo mavazi za kitambo. So watoto wa Mungu, Mungu akitusaidia tu, hakuwangi mbali na sisi vile sisi huona. Sisi huona kama iko mbali juu, hatuonagi mambo kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho, kwa hii anga kuna vita nyingi sana, katika ulimwengu wa giza na katika ulimwengu wa nuru. Lakini ujue hauko peke yako, kuna Roho wa Mungu. Na ndio maana hata ukirudi nyuma, uache njia za Mungu, unakuwa na mashtaka. Unasema nilirudi nyuma, gari oye, siko vizuri, kiroho siko vizuri. Kwa nini unajizungumzia hivyo? Maana wewe ni mtoto wa mfalme. Kama ungekuwa umeokoka, ungejiongelesha hivyo. Sababu ya nimekaa, oye, sasa nirudi kama zamani. Nilikuwa naomba, ai ya. Nilikuwa naenda mahali kwa maombi, prayer center, siku hizi si, oh, unajizungumzia. Unayojizungumzia ni kind of unaugua kule ndani, unajizungumzia. Sasa utakapoingia kwa maombi, utaona vile utaomba, umejizungumzia. Amen. Niliwaambia siku nyingine, kabla hujaingia kwa maombi, nilisema twende kwa maombi, knock the door, na ndio naona tunaendanga mbele za Mungu, tutayarishe mioyo yetu kuingia. Hiyo kuimba wimbo wa maombi ni kutayarisha. Huwezi enda kwa mtu tu, umeingia tu, umekaa kwa kiti, umengojea chai, na si lazima ubishe. Hata ukibisha hivi, sinangojea mlango pia ifunguliwe, sio? Yeah. Sasa hiyo tunaposema Bwana tunajiachilia, tujiachilia mbele zako, ni kusema let us be ready, maana huyu Mungu tunamwabudu ni mtakatifu sana na hayuko kiwango yetu. Sasa ndio unapoona tunafunga macho tukiomba, si tabia, tunajaribu kuavoid yale mambo tunaona isitusumbue. Maana tunafungua hivi naona tena yule ni nani anakojoa pale, sasa na nilikuwa kwa maombi, ama yule ni nani, mtoto wa nani yule ataanguka. So unajaribu kuleta, kwa sababu mawazo yetu na Mungu yako mbali. So watoto wa Mungu, kwa hiyo mtandao nitaandika mambo mengi sana, na hiyo mambo niliandika kuhusu groaning in the spirit. When we pray, the Holy Spirit ana groan kama vile Yesu aligroan ndani yetu. So ukiona umeelekezwa kitu katikati ya wiki, umeelekezwa kwa mstari wa Biblia, inarudia kwa roho yako. Usiseme na mimi nashinda nifikiria hii maneno kwa nini? Hivyo ndivyo Mungu anataka uendelee na hiyo line. Umeelekezwa kwa mtu fulani, si uombee fulani, ombea mama fulani. Unasema nashindana nafikiria mambo ya watu wengine na ya nini. Oh, kumbe hivyo hivyo nafikiria ndivyo Roho wa Mungu anaugua ndani yako akikuelekeza uombe kwa hiyo line kabisa. Haleluya. Mnafuatia watoto wa Mungu? Yeah. So tunapoenda nyumbani leo na ukimeditate, ukitafakari neno la Mungu, kutafakari na kufikiria deeply, deeply. Kwa mfano useme, hey, Yesu alikuwa na aliugua aje? Inaweza kuwa alikuwa na hiyo ni nini? Hiyo sasa, hiyo kujiuliza hiyo ndio kutafakari. Akiwa kwa hiyo matanga, alipoona Wayahudi wanalia na Mariamu akaugua moyoni mwake, inaweza kunamaanisha nini? Sasa hapo Mungu anakuongelesha, unaongea mkiwa wawili, haufungui mdomo, lakini uko kwa mkutano, lakini unaendelea na kazi yako ya kuuza mboga, kuuza viatu, lakini mko na mkutano, lakini watu wajui. Lakini mtu wa rohoni akikuona, atajua huyu ako mahali pengine. Mtu wa rohoni atajua. Mtu si wa rohoni atakuuliza, kuna mtu alikukasirisha mahali. Kama kuna siku moja nilikuwa Niko rohoni, nimewaza mbali, nimewaza mbali, ninatembea tu. Mama mmoja akaniambia, "Pastor, Pastor, Pastor Maina, Pastor, uko sawa? Kuna jambo lolote mbaya?" Nikamwambia, mimi niko vizuri, niko nchi nyingine, niko mbali. Ndio, kwa sababu kutafakari neno la Mungu ni yale mambo ulisikia yakae ndani ya moyo wako, uyafikirie deeply. Ukiyafikiria deeply, hapo ndipo maombi yako inatokanga. Ukifikiria neno la Mungu lile umefundishwa asubuhi ama ulisoma, ufikirie deeply na uingie kwa maombi na ufikirie lile neno uliloomba, hapo ndipo neno la uzima limetoka kwa hiyo mambo ulisoma. Bwana apewe sifa. Tumejifundisha kitu, tusimame kwa miguu yetu kwa jina la Yesu. Amen. Nimetumia muda kimakusudi, maana najua kuna chakula kinatengenezwa juu yetu, tutakula pamoja. Watoto wa Mungu, kama umepata kitu, thank you Lord. Asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Mungu. Shukuru Roho wa Mungu yuko pamoja nasi. Yeye ni mwalimu, ni mfariji, ni kiongozi atuongozaye katika kweli yote ya Mungu. Shukuru Roho wa Mungu akusaidiaye kuomba yale usiyojua kuomba. Unapoomba katika Roho wa Mungu haukosei, utaomba kama mapenzi ya Mungu yalivyo. Nataka tuombe ombi hili, watoto wa Mungu, tuambie Bwana tusaidie, tusaidie kujua Roho wa Mungu yuko ndani yetu akituombea. Yes, tusaidie kuamini kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yetu akiomba kwa kuugua kusichoweza kutamkika. Thank you, Abba Father. Hatuko peke yetu, hatuko peke yetu, hatuko peke yetu Bwana. Nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. O nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi Kusamehe dhambi na makosa yako.
Umewaka kama siku ya Pentekoste, moto umewaka
Yeye ni mwaminifu kwa Roho Mtakatifu ateketeze kazi zote za mwovu Shetani. Pando lolote ambalo Bwana hakupanda, Mwokozi wetu Yesu Kristo akapate kung'oa.
kama siku ya Pentekoste, moto umewaka
My Lord and my God, haribu kazi zote za mwovu ndani ya wapendwa hawa.
siku ya Pentekoste, moto umewaka,
Haribu kazi zote za mwovu ndani yetu Jehova. Wewe ni mtakatifu, umejaa rehema, ralkania mazandai, umejaa uaminifu na haki, hauna kivuli cha kugeuka geuka.
moto, umewaka, moto,
Wewe ni Mungu mwaminifu, ulio jana na leo na hata milele.
moto umewaka
Umetukuka milele na milele, umetukuka milele na milele.
kama siku ya Pentekoste, moto umewaka
Salkanima, sisi ni kazi ya mikono yako. Salkanima, sisi ni kazi ya mikono yako Jehova.
kama siku ya Pentekoste, moto umewaka.
Tuhurumie mwana wa Mungu aliye hai, tuhurumie mwana wa Mungu aliye hai, tuhurumie mwana wa Mungu aliye hai. Talhuni ya mazanda, tuhurumie mwana wa Mungu aliye hai. Rejesha upendo wako ndani ya mioyo yetu, rejesha neema yako ndani ya mioyo yetu, rejesha upendo wa kwanza, rejesha imani ile ya kwanza Jehova, rejesha imani ile ya kwanza, jinsi ulivyotuita mara ya kwanza, turejeshe upendo ule wa kwanza Mfalme. Vunja vunja kila kiburi na kazi zote za mwovu, kazi zote za mwovu zikapate kuharibika, mipango yote ya kuzimu ikapate kuharibika, kila pando lilopandwa tulipokuwa tumelala Baba likapate kuharibiwa. Jambo lolote la kutuletea aibu, pata kutuondolea, pata kutuondolea jambo lolote la kutuletea aibu Mfalme. Abba Father, you are worthy. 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 You are righteous, you are mighty Lord. Asante Yesu, tusamehe dhambi na makosa yetu, usihesabu uovu wetu mbele zako Bwana. Wewe ni Mungu mtakatifu sana, wewe ni Mungu mtakatifu sana. Mawazo yako ni tofauti na mawazo yetu, kama jinsi ulivyo mbinguni na tuko hapa duniani, kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo mawazo yetu yalivyo kwako Baba. Tusamehe dhambi na makosa yetu. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Sisi ni kazi ya mikono yako, sisi ni kazi ya mikono yako. Ulituumba tukuabudu Jehova, tukazae matunda mengi na matunda yanayobaki, tukazae matunda mengi nayo matunda yanayobaki. Maneno yako yaandikwe ndani ya roho zetu na wino usiofutika. Maneno yako yaandikwe ndani ya roho za watu wako na wino usiofutika. Wacha Roho wako huyo ampendaye Baba akawe ni sehemu ya maisha yetu. Wacha Roho wako Mtakatifu huyo aliyomo ndani yako Kristo Yesu ampendaye Baba sana, huyo awe sehemu ya maisha yetu, Mwokozi wetu. Thank you, Lord. Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani ile ile, sitaibadilika. Oh, imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani ile ile, sitaibadilika.
Yao walidhani wako peke yao, lakini uko ndani yao ila hawakujua.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Uko ndani yetu ila hatukujua. Uko ndani yetu ila hatukujua.
Hallelujah. Yes.
Roho wa Mungu bubujika ndani yetu tena, bubujika ndani yetu tena.
Hallelujah. Yes.
Rejesha furaha ya wokovu wetu, rejesha furaha ya wokovu wetu.
Hallelujah. Hallelujah.
Talhuni ya madhalahu, rejesha tena furaha ya wokovu wetu, rejesha tena furaha ya wokovu.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Wale wamevunjika moyo, rejesha, rejesha, rejesha Baba, rejesha furaha ya wokovu wetu Daddy, in the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Ufalme wa Mungu ni kuhusu mambo ya haki.
Hallelujah.
Asante kwa sababu ya haki.
Asante Bwana.
Asante kwa sababu ya amani.
Asante Bwana.
Amani mioyoni mwetu.
Asante Bwana.
Hata tukifa tutatawala tena.
Asante Yesu.
Hakuna vita katikati yetu nawe Bwana.
Asante Bwana.
Asante kwa amani.
Asante Mfalme.
Asante kwa amani.
Asante Bwana.
Asante kwa amani.
Asante Yesu.
Shukuru Mungu kwa sababu ya amani ya roho yako.
Hallelujah.
Shukuru Mungu kila mmoja wetu kwa sababu ya amani ya roho yako.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Chochote kilicholeta giza kiondolewe.
Hallelujah.
Shukuru Mungu kwa sababu ya amani.
Thank you, Jesus.
Amani ya Mungu inatawala ndani ya roho zetu.
Thank you, Jesus.
Amani ya Mungu imefanya tukapigwa muhuri.
Hallelujah.
Sisi ni wana wa Mungu. Shukuru Mungu kwa sababu ya furaha, hata furaha ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Baba, tupatie furaha ya Roho Mtakatifu, tujalie furaha ya Roho Mtakatifu, tujalie furaha ya Roho Mtakatifu.
Yes. Yes, Jesus. Yes, Lord.
Talhali ya madhakani, tujalie furaha ya Roho Mtakatifu, tujalie furaha ya Roho Mtakatifu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
In the mighty name of Jesus the Christ.
Yes, Lord. Hallelujah.
Asante Yesu. Katika ufalme wako hakuna huzuni tena, hakuna huzuni tena.
Yes. Hallelujah.
Chochote kilichotupatia huzuni, chochote kilichotupatia huzuni, tunakitangazia kuondoka katika jina la Yesu.
Hallelujah. Katika jina la Yesu. Yes.
Chochote kilichotuletea aibu, tunakitangazia kuondoka.
Yes. Katika jina la Yesu.
Chochote kilichotuletea aibu, Baba, tunakitangazia kuondoka.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Chochote kilichotuletea aibu, Baba, tunakitangazia kuondoka.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Right now in the name of Jesus.
Hallelujah.
Right now in the name of Jesus.
Yes.
Chochote kilichofanya tulie, machozi ya kuhuzunika, machozi ya kuhuzunika, hicho ndicho tunakemea right now.
Hallelujah. Yes.
Roho mchafu wa huzuni, roho mchafu wa kusononeka, roho mchafu wa kusononeka hautokani na Mungu, maana ufalme wa Mungu ni ya furaha ya Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tunanena furaha ndani ya wapendwa, ninanena furaha ndani ya wapendwa hawa, wakafurahia wokovu wao waliopewa na Mungu, wakafurahia kile kiko ndani yao, tukafurahia ushirika wa wapendwa katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Leta tabasamu ndani ya mioyo ya watu wako Baba, tukawe na kicheko tena Baba yangu.
Yes. Hallelujah.
Yule aliyekaa muda mrefu bila kucheka na akacheke kicheko chako Baba, mfungulie kucheka tena, kama vile mtumishi wako Hana alivyocheka, kama vile mtumishi wako Hana alivyocheka. Fungulia mmoja aliyehuzunika, ukamrejeshe kicheko.
Yes. Hallelujah.
Alipobarikiwa na Samueli, alirejeshewa kicheko.
Hallelujah. Yes, Lord.
Tunaomba Samueli wa watu hawa akarejeshe kicheko chao.
Yes.
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Katika nyumba zetu Baba, tunaomba kicheko tena.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Katika watoto wetu Mfalme, tunaomba furaha yako tena.
Thank you, Jesus.
In the name of the Lord.
Hallelujah.
Katika wazazi wetu Jehova, tunaomba kicheko tena.
Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Kwa wale tuliozaliwa nao, tumeomba kicheko tena.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Huzuni ikaondoke in the name of Jesus.
Yes.
Huzuni ikabadilishwe iwe furaha. Huzuni yenu ikabadilishwe iwe furaha. In the mighty name of Jesus. Wacha hilo neno tumesoma siku ya leo la Warumi mlango wa 14 mstari wa 17 na 18 likafanye kazi ndani ya mioyo yenu in the mighty name of Jesus Christ.
Yes, mshukuru Bwana maana ametufikia.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Nitaomba na dada yangu Grace asonge hapa mbele.
Hallelujah.
Dada Grace, kuja tuombe kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Mwelekeze mikono yenu kwa dada yetu, mumuombee sawa na Roho wa Mungu anavyo. Usiombe na akili yako tu, omba sawa na Roho wa Mungu anavyotuongoza. Ukiombea dada Grace, Mungu atakutana na mahitaji yako. Tutarejeshwa sisi wote. Wale ambao biashara zao zimekuwa chini, mtarejeshwa. Dada Makena Beatrice, Mungu anakupendanga sana kama ungelijua. Mama Abi, Mungu anakupendanga sana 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 sana. Atakufunulia Baba, atakufunulia vile anavyokupenda, atakufunulia vile Baba anakupenda. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Asante kwa Mama Blessing, Mungu anakupendanga sana. Atakufunulia siri ya jinsi anavyo anakupenda. Atakufunulia. Utafunuliwa siri. Siri ambayo hukujua utafunuliwa. Utapata kujua vile Baba huwa anakupenda na upendo very special. Watoto wa Mungu, Mungu anatupenda sisi sote. Baba wako hapa, ndugu Peter, Bwana anakupenda sana. Wewe na nyumba yako na mke wako, Mungu anawapenda sana. Amewahifadhi ili ajitukuze ndani yenu, ajidhihirishe katika nyumba yenu na awarejeshe katika njia kubwa. Mungu atawatetea, atawatetea, maana anajua kuwarejesha walio wake. Mungu atawatetea familia ya Peter na Janet, Mungu atawatetea, atawapigania, na yale yote tuliyotangaza katika jukwaa hili kuwahusu ninyi itafanyika kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Asante kwa Baba Sharon, endelea kumtetea mzee huyu, ni ushuhuda hata kama haongei lolote. Baba uliyemwokoa Baba Sharon, jitukuze ndani yake zaidi na zaidi. Bado hajaona, ataona baraka zitamwagika juu yake kwa njia ya ajabu. Na kama jinsi tuliomba, chochote kilichopoteza katika ufalme wa kuzimu, ameingia katika ufalme wa nuru yako, atapokea 100 juu ya 100 katika jina la Yesu. Ataishi miaka yote uliyompangia hapa duniani. Bwana ni asanti kwa Brother Edward. Brother Edu ni baraka katika kanisa hili, Mfalme. Ninaomba chemichemi ya maombi, my Lord and my God, chemichemi ya maombi ifanye kazi na alkani ya mazaa na muda uliopotea akiwa amerudi nyuma ukarejeshwe na spidi kubwa.
Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Muda uliorejeshwa, uliorudi nyuma, aliyorudi nyuma ukarejeshwe na spidi kubwa.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes.
Amekuwa anajitolea hapa Baba, urejeshe kitu na kingine.
Thank you, Jesus.
Mikono yake imebarikiwa, yeye ni tajiri wa mali katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Huyu ni wa kuinua jamii yao yote.
Yes. Yes.
Thank you Lord.
Hallelujah.
Kupitia kwa ndugu Edwin, jamii yao ikabarikiwe.
Yes. Amen.
Thank you Lord.
Yes.
Utafanya jambo la kumshangaza, utampatia kibali na chochote anachoweka mikono yake juu yake kimepakwa mafuta, Mfalme.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Thank you Lord.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
Hallelujah.
Ulipatikana nao wasiokutafuta, ulidhihirika kwao wasiokuulizia.
Yes. Hallelujah.
Jitukuze ndani ya ndugu yetu Edu.
Yes.
Asante Yesu, asante Yesu.
Hallelujah.
Baba, hapa kuna binti ya Ibrahimu. Baba, unajua kilichomo ndani ya dada yangu. Thank you Lord.
Utampatia kitu ambacho hakitaondolewa kwake daima dawamu. Umejaribu roho yake na kutazama uaminifu wake, baba yangu, licha ya mapito aliyopitia, amekukwamilia wewe, amekukwamilia wewe. Thank you, Lord. Kubali kujitukuza ndani ya huyu mama ulivyotumia wale wanawake waliokufuata katika huduma, ulivyomtumia Mariamu, ulivyomtumia yule Susana, ulivyotumia wale Martha na Mariamu dada yake, ulivyotumia Elizabeth, ulivyomtumia Esther akaokoa taifa zima la Israeli. Baba, mpambe kama jinsi ulivyopamba roho ya huyu mama. My Lord and my God, pamba maisha yake mfalme, pamba maisha yake, na kile ulichoweka ndani ya roho yake kikabubujike, kisikatazwe, bali kitoke. Mito inayobubujika uzima ikafanye kazi, mito mingi, sio mto mmoja, mito mingi inenayo uzima isizuiwe tena, ikafunguliwe. Chochote atakachosema kikawe. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hazina ya Roho Mtakatifu ifanye kazi, waliomsema kwa ubaya wakashangazwe. In the name of Jesus. Nimeomba kibali cha Roho Mtakatifu na kipawa kilichomo ndani yako kikapate kuwa wazi katika jina la Yesu. Ulimi wako ukapewe usemaji. Umepewa ufasaha wa lugha, ulimi wako ukaelekezwe maneno anayosema Roho Mtakatifu. Bomoa yaliyo mabaya, bomoa yaliyo mabaya, pata ujasiri. Nimenena ujasiri, nimenena ujasiri, kubomoa yaliyo mabaya, kubomoa yaliyo maovu, bomoa yote, bomoa, haribu kazi zote za mwovu. Ulimi wako umepewa kuharibu kazi za mwovu, kusimamisha na kupanda kilicho chema. In the name of the resurrected Jesus, utasimamisha na kupanda kilicho chema, utaitwa mbarikiwa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Use her as you will. Remember mercy upon her. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mnenee katika njia unayojua Roho wa Mungu apate kujijua yeye ni nani katika ufalme wako. Maana ni kwa Kristo Yesu ninaomba na kushukuru.
Amen. Amen.
Asante. Nataka tuombe kwa sababu ya matoaji yetu ya shukrani. Bwana atawabariki nyinyi nyote, hata kama sikuwataja kwa majina, Roho wa Mungu amewataja. Nilipokuwa ninaombea dada yangu, ameomba kwa niaba yenu. Nyinyi wote ni wabarikiwa. Muwe na wiki nzuri yenye furaha sana, na yale tuliyojifundisha ya Roho Mtakatifu mkayatafakari sana wiki hii. Mwendapo nyumbani, msome kitabu cha Yohana no Warumi 11 kama nilivyosema, Warumi 11 usome polepole ukirudia na utafakari katikati ya wiki ukiwa kazini, utafakari. Usikubali roho yako iwe empty, maana roho yako ikiwa empty, shetani huingia na kuchokora na mambo mabaya. Chokoza roho yako na neno la Mungu, naye Bwana atakuonyesha mambo ambayo haukuwahi kuyaona. Amen. Dada yetu Mercy atakuja kuomba kwa sababu ya matoaji yetu, alafu tutaelekezwa the next session, maana naona chakula kiko tayari. Karibu sana.